Dkt. Mwinyi akizungumza katika mkutano wa 32 wa Jumuiya ya Kimataifa ya Uchakataji Nafaka, amesema serikali inatambua mchango wa sekta hiyo katika kukuza uchumi. Amesema mabadiliko ya tabia ya nchi yameathiri uzalishaji na uchakataji wa bidhaa za nafaka, hivyo amewataka wadau wa mkutano huo kujadili suala hilo na kupata ufumbuzi wake.
As we know, there are so many major events that have been impacting the development of the milling industries. Climate change has been affecting agricultural sector around the globe. It causes widespread disruptions to food availability, accessibility, and quality. I hope this gathering, which is comprised of millers, producers, suppliers, and consumers from Africa and Middle East, will discuss all these issues and come up with strong and viable solutions.
Amesema mkutano huo utawasaidia wadau hao katika kubadilishana uzoefu, uelewa na teknolojia kwenye sekta ya uchakataji wa bidhaa za nafaka na kualika wadau hao kuja kuwekeza katika sekta ya uchumi wa buluu.
It is interesting to hear that seasoned professionals who have first-hand experience in the milling sector are here with us, ready to make various presentations. I urge you all to actively participate in the presentations and contribute accordingly so that at the end of the conference, you can come up with strong and feasible resolutions for implementation.
Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Omar Said Shabani amesema serikali imekuwa ikifanya jitihada za kuimarisha mazingira ya uwekezaji.
The government of Zanzibar, under the leadership of His Excellency President Dr. Hussein Ali Mwinyi, is making a transformative measures and reforms measures to create a conducive environment for all of you. We have nice incentive packages for everyone, from operative millers like you, from other industrialists and traders.
Mwenyekiti wa mkutano wa 32 wa Jumuiya ya Kimataifa ya Uchakataji Nafaka, Munir Bakhresa, amesema mkutano huo utatoa fursa kwa wadau hao kujadili teknolojia ambazo zitatumika kwenye shughuli za uchakataji wa bidhaa za nafaka.
I hope this event will be very successful and will all work in a spirit of consensus, mutual understanding and common approaches.
Nikiripoti Ashali Hassan, ZBC.